Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 10 ya mashine safi wanaita Your Majesty. Sasa binti anasema leo wanaandaa Schnitzel. Ni chakula fulani cha Kijerumani, leo ndo wanaandaa kwa ajili ya mfalme na mgeni anayekuja. Haya, wanaingia jikoni wanaanza kuandaa sasa maakuli. Ufundi unaanza kufanyika kama vile mchezaji lazima aingie uwanjani ili kuonyesha uwezo. Kuona mpishi naye lazima kwanza aingie jikoni ili baadaye uweze kuona matokeo. Vitu vinaandaliwa hapo sio poa bana, vitu fulani fulani, viungo ambavyo ni adimu kweli kweli. Na anavyoandaa pia anawaelekeza na hawa namna ya kupika hiki chakula. Kwa hiyo anawapiga somo, yani wako darasani. Unaambiwa kwanza hiyo nyama inachanganywa na unga, unga wenye chumvi ndani yake. Alafu anakuja kumix na mayai, sio poa. Na mayai sio mwisho, wana mix tena na viungo vingine. Alafu baada ya hapo sasa ndio inapigwa kwenye mafuta, kitu kinakaangwa mzee mkango. Alafu baada ya kumaliza kukaanga, anawaambia hii ndio schnitzel. Wanashangaa kweli, yani schnitzel, lakini schnitzel hailiwi peke yake, lazima viungo viwepo. Kuna jam, udamvu udamvu fulani wa kutoezea toezea. Sisi tumezoea mambo ya chili sauce na tomato, ila kuna vitu vinaandaliwa hapa. Na baada ya muda chakula kiko sawa, kiko tayari kwa ajili ya mfalme kuweza kula. Kuna msemo unasema hata kiatu ni kitamu kama ukikikaanga. Wakina Geumu wanabaki wanashangaa, umepika chakula kizuri kweli dada. Anawaambia bado kitu kimoja, kisu kwa ajili ya mfalme kukata chakula. Lakini Bongsiki anashtuka, kisu kwenye meza ya mfalme? Wanamwambia huwezi kufanya hivyo, ukiweka kisu kwenye meza ya mfalme tutachinjwa wote hapa. Dada hapana, usije ukaweka kisu, hakiruhusiwi, si ndio eh? Basi nitawakatia mimi mwenyewe. Haya bana, binti anaona isiwe shida, kwani kukatakata kitu gani? Ngoja afanye mwenyewe tu. Wakati mpishi Maeng naye amemaliza kupika, anakileta chakula chake mezani. Binti anaangalia chakula kina muonekano mzuri tu, kiko fresh. Maeng naye sio poa, sio kizembe. Na wakati huo huo wanaambiwa Consort Kang amefika. Kwa hiyo wote wanasimama. Anasogea karibu, anauliza, chakula kipo tayari? Ndio mtukufu, chakula kipo tayari. Basi mpishi Maeng na mwenzake wanashuka chini ili waweze kumuonyesha Consort Kang ahakikishe kama chakula kiko vizuri. Na baada ya kupewa na kuonja, anakisikilizia, anaona kiko vizuri. Anamwambia kazi nzuri sana. Alafu anamgeukia Yeoni. Wengine wanatoa heshima kasoro Yeoni peke yake. Anampandisha na kumshusha. Kwa nini unamwangalia hivyo mtukufu? Eh? Nini? Mbona mimi sijamwangalia hivyo? Unanijibu na kunijibu eh? Na kujibu? Amna, mimi namaanisha kwamba inatosha. Najua ananiangalia juu mpaka chini kwa sababu mimi ni mrembo sana. Haya bana, binti akaona okay, sawa bana, hivyo hivyo. Lakini anapoondoka hivi anamwaga baadhi ya chakula cha binti, viungo viungo fulani visijui ni miogo hii, na badala ya kuomba msamaha analalamika eti kwamba nguo zake zimechafuka. Yeoni ndo ana mind, yani anatamani hata mng'ate kudadeki huyu, anamletea madharau. Anasema oh my god. Shit. Hey, anampiga Kiingereza yani hasira. Lakini yote kwa yote inabidi chakula kiwekwe vizuri tena, muonekano urudi kama ulivyokuwa mwanzo, maana havijamwagika vingi, ni vichache tu, wanaweza wakavireplace wakaweka vingine. Upande wa pili sasa, baada ya vipimo, Prince anauliza hali ya mfalme iko vipi? Anamuuliza daktari, na daktari anasema hali ya mfalme ni nzuri, ana afya njema kabisa, lakini kwa kuwa alifunga kula, asile vyakula vya baridi kwa sasa hivi kwanza, ili afya yake endelee kuimarika. Vipi kama akitumia mizizi na majani ya maharage baada ya chakula? Hiyo itakuwa nzuri sana mtukufu. Ehe mfalme, wewe unaonaje kuhusu hilo? Mimi nashangaa hata hujawahi kutembelea jikoni kwangu anko. Lakini hizi siku za vipimo unaonyesha kujali sana afya yangu. Ani kweli mimi kama anko wako natakiwa nijali sana afya yako. Lakini mbona sikuoni ukifanya hivyo? Kuanzia leo nitaanza kutembelea jikoni kwako. Haya bana, sasa muda umefika, chakula kinaletwa. Bonge anampokea, anaona huyu naye vipi tena? Mzee wa maakuli matamu matamu yuko wapi? Anaangalia hivi nyuma, anamuona yupo kule nyuma kabisa. Bonge anaona huyu anaharibu michongo huyu. Unasubiri nini? Turuhusu tuingie. Haya bana, hana namna. Mfalme, chakula kimefika, kilete ndani. Basi mlango unafunguliwa, anatangulia kwanza Consort Kang. Na mfalme anashangaa huyu naye anatafuta nini huku? Lakini vyakula vinaletwa ndani na anamuona binti pia huyu hapo anaingia. Hey, yani leo ni majanga, vyakula viko viwili viwili. Sasa atamsifia nani? Atamsifia waifu au atamsifia mpishi Yeoni? Mfalme, natumaini afya yako ni njema. Mtukufu, habari za siku nyingi. Haya, baada ya salamu wote wanakaa chini. Mfalme anauliza, mbona chakula kingi sana? Nilisikia leo ndo nafanyiwa vipimo, kwa hiyo nikaenda kuandaa chakula unachokipenda. Kwa hiyo ndio umepika chakula chote hiki? Mimi nimeandaa chakula special kwa ajili yako wewe na mtukufu Prince kwa msaada wa mpishi Maeng. Lakini chakula hicho kingine kimeandaliwa na mpishi mkuu wa jiko la kifalme, mpishi Yeoni. Sasa kwa nini msingepeana taarifa ili mpike chakula kimoja? Yeoni anasema nilijua tu atakufokea.
Muone ile sura. Hayo ndio maelekezo niliyoyatoa mfalme, lakini nilipoenda jikoni nikakuta mpishi mkuu ameshaandaa chakula kingine tayari. Labda aliamini chakula changu hakiwezi kuwa kitamu cha kuridhisha wewe mfalme. Nini? Anatumia mbinu za kitoto kabisa hizi. Mfalme anamwangalia Yeoni, anaona binti hana majibu, kachoka tu. Naamini ameandaa chakula kwa sababu mimi sijampa maagizo yoyote kwamba asiandae chakula. Madamu hii inamkera, anamtetea tena. Hamna shida, naamini mtaenjoy chakula nilichokiandaa kwa moyo wangu wa upendo. Naamini nitaenjoy. Mfalme, kiukweli na enjoy sana ninapoona mke wako anakujali namna hii. Na wewe ndio mpishi mkuu wa jiko la kifalme? Ndio, huyu ndo mpishi mkuu mpya wa kifalme. Ina maana wewe ndo nilisikia habari zako. Nimefurahi kukuona. Asante, niliposikia kwamba mnakuja nimeandaa kitu special kwa ajili yako wewe na mfalme. Natumaini mtaenjoy. Natumaini hivyo. Sasa Prince anawaza kwamba huyu binti ni mrembo, alafu anaongea bila uoga. Haya, Bonge anaambiwa aonje chakula ili waweze kuanza kula. Na anaanza na chakula cha Consort Kang. Anachukua, anaonja kwanza. Chakula kina maajabu yani, anaonja tu hivyo hivyo. Mfalme anauliza, hii ni chogetang, supu ya kuku? Hiyo ni baek majatang au kwa jina jingine supu ya baridi. Ni supu inayoandaliwa kwa kutumia kuku mdogo ili kuhakikisha nyama inakuwa laini, na pia inachanganywa na mboga za majani ambayo mboga hiyo ni nzuri kwa afya yako mfalme. Lakini nimeambiwa nisile vyakula vya baridi. Madamu anashtuka, he, yamekuwa hayo tena. He, binti ana enjoy. Sasa Prince akaona ngoja arekebishe mambo hapa. Anamuuliza madam, sasa vipi kuhusu hii bakuli nyingine, ina nini ndani yake? Hiyo ndani yake ina chakula kinachoitwa hondon tagi, ni mifupa ya kuku wa njano anayeitwa wangajage, na mifupa hii imechemshwa kwa muda mrefu sana mpaka imekuwa milaini. Kwa hiyo natumaini utaenjoy sana mtukufu. Nitaenjoy tu, inanukia vizuri sana. Haya, madam anamwangalia mfalme, anaamua kuonja sasa hii supu ili aone kama iko vizuri na yeye kwa upande wake. Kwa hiyo anaonja supu na Prince naye pia anaonja supu. Mfalme anaona sio mbaya, lakini anamuuliza, ina maana vyakula vyote hivi umeandaa kwa kutumia kuku? Ndiyo mfalme, kama vile wanawake wanavyoonekana tofauti kwa nje lakini kwa ndani wote wako sawa, nimeandaa chakula hiki kiwe kama somo kwa upande wako, kikufundishe kukaa mbali na wanawake na kufanya majukumu yako ya kifalme. Subiri kwanza, anamaanisha kwamba mimi ndio kuku? Huyu mpuuzi nini? Nimeyaelewa maneno yako na kuahidi sitoyasahau. Ehe, vipi kuhusu wewe mpishi mkuu? Chakula gani umetuandalia? Ehe, tuambie chakula gani? Chakula cha leo nilichoandaa ni chakula cha Kijerumani kinachoitwa Schnitzel. Shuni te? Watu hawaelewi bana. Binti kila siku vyakula anavyovitaja vinakuwa ni vya ajabu. Hawajawahi kuvisikia, hawajawahi kuvionja yani. Mfalme, sio hivyo, amesema sunche. Najua wewe ufahamu sunche ni nini, lakini ni mboga ya majani ambayo inafanana na majani ya yungi yungi, ndio inaitwa sunche. Ah, sunche. Sasa Prince anageuka hivi. Eh? Eh? Hmm? Sasa wote wanashangaa, mbona sio mboga za majani, ni msosi fulani umekaa unyama sana, yani muonekano sio poa. Hivi umesema inaitwaje? Inaitwa Schnitzel mtukufu. Papu mujuje. Watu wanacheka vitu gani tena hivi? Papu nishushe. Anko, umesema kwamba hii ni suncha eh? Haya, binti anaanza kuelekeza namna ambavyo ameandaa hii schnitzel. Unatumia nyama, unaikaanga, unaichanganya na vitu fulani maudamvu udamvu kama kawaida tulivyoona pale mwanzo wakati anaandaa mayai mayai nini. Unyama mwingi sana upo humu ndani. Na mwishoni anasema kwamba hiki chakula kina protein nyingi sana, kwa hiyo mfalme kwa sababu alifunga kula, hiki kitamsaidia sana kurudisha nguvu zake, kukaa imara, kurudi kuwa sawa. Maana humo ndani virutubisho ni kama vyote yani. Sasa mfalme anafurahia, anaenjoy, lakini madam anajiuliza vyakula hivi anavijulia wapi huyu mtu? Anasema lakini leo huwezi kunishinda. Haya, Bonge anaambiwa aonje ili waweze kuanza kula. Na huu ndo wakati ambao Bonge anaupenda kweli kweli, kuonja vitu vya town, au sio bana? Anaonja hivi, hey, kama kawaida ni msisimko mpaka anajisahau yani. Anakumbuka, iko sawa, mnaweza mkaanza kula. Binti anaenjoy lakini madam kinamkera. Sasa ni muda mfalme kula chakula, lakini kabla ya kula kwanza anaamua kumpa binti maua yake kwamba muonekano tu wa chakula kinasema kwamba mimi ni mtamu. Prince naye anauliza, hivi vyeupe kwa juu ni maziwa au? Hiyo ni tartar sauce. Hiyo ni creamy lakini pia ni tamu. Na ukitaka iwe tamu zaidi unaweza kutoezea kwenye jam nimeutengeneza pembeni hapo. Tar creamy na jam, si ndio? Ah, hii ni blackberry, eh? Blackberry si ndio? Prince ameweza kuenjoy, madam ana mind, wewe uko upande wangu au inakuwaje? Na binti anaweza kuambia unatoezea ndio unakula. Unatoezea ndio unakula, unatoezea ndio unakula. Hivi kama hivi si ndio? Ndio kama hivyo.
Basi mfalme anachukua mnofu anatwezea, na kama kawaida yake kwanza ananusa alafu ndio anakula. Na Prince naye anakula. Kitu hiki bana ni kitu cha moto sana, ni chakula ambacho ni kitamu mno. Yaani kwanza wanadaka wengi wanaanza kujihisi huko ndani ya ziwa la strawberries. Inawezekanaje? Ladha gani? Yaani kama kawaida binti aje kumwangusha mfalme, kitu kiko bomba. Mpaka ana enjoy, yani anafurahi. Nje ni clips lakini ndani ni laini. Mfalme, hiyo ndo tunaiita ng'ata nje tafuna ndani. Ng'ata nje tafuna ndani? Watu hawaelewi kwendo ina maana gani yani. Mimi najua ina maana gani. Inamaanisha nje ni ngumu, ndani ni laini. Hiyo ndio maana yake. Binti anasema ni kweli kabisa, hicho ndo kirefu chake. Ndio kirefu cha ng'ata nje tafuna ndani. Basi mfalme anaendelea kula chakula na binti anasema, mfalme mtukufu, mnaweza pia kujaribisha chakula hicho hapo pembeni. Unamaanisha hiki? Ndiyo, hiyo ni buldoki, ni mizizi ambayo itakusaidieni kuondoa mafuta mdomoni. Sasa wanapokula hivi wanaona hii mbona chungu ni kali? Anko yupo sahihi, ni chungu hii. Watu wengi huwa wanazingatia tu utamu wa chakula, kwa hiyo wanaimwaga mizizi kwa sababu ni michungu, lakini ukweli ni kwamba mizizi ndio huwa inakuwa na virutubisho vingi zaidi. Kwa hiyo mfalme, usije ukamhukumu mtu kwa muonekano wake tu bila kuifahamu mizizi yake. Hilo lilikuwa ni jibu kwa madam, naye ameshtuka, wewe mpuuzi unanijibu mimi? Hapa ubabe ubabe tu, lakini Prince anaelewa. Jamani, genius hili. Ni chungu lakini kama ulivyosema imeondoa mafuta yote mdomoni kwangu. Nitahakikisha naikumbuka mizizi. Asante mfalme. Basi tuweze kula chakula sasa. Ndiyo anko, unaweza kuendelea. Haya bana, wanaanza kupiga msosi. Usione wivu bana, kama una njaa kapike au unaenda mgahawani. Wanapiga vitu mixa mix hapo cha madam na cha binti hapa Yeoni, lakini kila kipiga cha Yeoni ndo anapiga I see. Na hii inamkera madam kwamba mimi cha kwangu sio kitamu au? Mfalme anaonja cha madam hivi anaweka kijiko chini. Ngoja nipige kwanza kitu special hiki hapa hiki. Anapiga viwili viwili, yani double double. Hey, mfalme anakula huyo. Kitu sio poa. Huku Prince naye anapiga kweli kweli, anakamia. Msosi mtamu bana. Anapiga mpaka na mikono, yani chopsticks zinamsumbua sumbua. Leo analisurprise tumbo na kitu kipya yani. Huko tumboni watashangaa kweli yani. Umekula vitu gani hivi? Yani wanakula kweli kweli. Mfalme ana enjoy, binti naye anafurahia, maana hii inamaanisha kwamba chakula chake ni bora zaidi. Na madam anasema sitakuja kusahau hii siku yani, sitaiacha ipite hivi hivi. Huku Yeoni naye anasema umeona usinizingue. Wewe unaweza kuwa na roho mbaya lakini mimi nimetoka miaka ya mbele, si ndo wauni wenyewe, Konde Gang. Najua vitu vingi kuliko wewe. Sasa waheshimiwa wamekula wameshiba kweli kweli yani, wamemaliza. Prince anasema tamu kweli kweli yani, noma. Chakula cha binti kimeisha, cha madam kipo vile vile yani, umegusa kidogo sana na hii inamuumiza mno. Basi Prince anasema nimefurahi sana kuona unafurahia chakula chako mfalme. Mfalme, unaonaje Consort Kang na mpishi Yeoni wapewe zawadi nzuri? Consort Kang, wewe unataka zawadi gani? Mimi natamani tu mfalme aendelee kuwa na afya njema na awe salama. Yeoni anaona hili jinga kweli hili. Nimeipenda sana hiyo, umeongea kwa hekima sana. Asante sana Consort Kang. Mpishi Yeoni, na wewe unataka kitu gani? Ninachokitaka mkoba. Binti anashtuka anasema sitaki kutaja mkoba wangu mbele ya huyu mwanamke huyu. Kiukweli. Sasa mfalme anakumbuka maneno ya rafiki yake kwamba mwanamke anadanganyika kirahisi kwa zawadi. Kwa hiyo chunguza anapenda nini ndio umpe. Mfalme akaona hii ndio nafasi yangu hii. Niambie, unapenda kitu gani? Yaani kiukweli mimi huwa najisikia vizuri nikiviona viungo vipya vya kupikia. Lakini najua vinatoka mbali sana, kwa hiyo wewe acha tu wala usijali. Yaani unataka viungo tu? Ama kweli wewe ni mpishi. Naona anataka kitu kikubwa kweli kweli yani. Huu ni uchokozi huu. Anasema wewe ndio unataka kitu kikubwa sio mimi. Ndio nimesema sasa. Mfalme anasema kumbe ndio hivyo. Hapana, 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 sihitaji chochote kile. Prince anasema usijali, nitakutumia viungo vyote vikubwa kwa vidogo, nitakutumia vyote. Haya basi, wanabaki wanacheka tu wanaenjoy, lakini kuna namna fulani mfalme anamwangalia binti na binti anamwangalia mfalme, inamfanya Consort Kang apate wasiwasi. Siibiwi kweli hapa? Yani baadaye anampepea hivi, anasema wewe lete hapa. Spidi ndogo hiyo bana. Hebu ongeza, joto limejaa jasho. Huku Prince naye anaumiza kichwa, anafanyaje kuhusu binti mpya? Huyu mpishi mkuu. Haya, upande wa pili kwa mfalme. Sasa kumbe mfalme anaandika kila kitu. Yaani Yeoni anapomwelekeza alipopika chakula, yeye anakuja kuandika. Kwa hiyo anakumbuka maelekezo yote ambayo binti alikuwa anayasema, na hichi kitabu nahisi ndio kile ambacho alikiandika Mangluk. Na mfalme anasema huyu binti kwenye kila hali ni mcheshi na mwenye hekima, Na ana huruma kiasi kwamba aliwasaidia wapinzani wake ambao kama wangeshinda wasingemsaidia. Anasema ni mwanamke mwenye busara sana na mwenye hekima na huruma. Yaani ni mwanamke wa tofauti sana. Haya, upande wa pili kwa baba na mwana. Niambie mwanangu, mfalme na mpishi mkuu mambo yanaendaje? Nauliza ili nijue kama mbinu yako mpya inafanya kazi. Baba, mfalme sasa hivi ameshafikia hatua anawaza ni zawadi gani ya kumpatia mpishi mkuu. Kama amefikia hatua ya kuwaza ni zawadi gani ya kumpatia, ina maana tayari ameshampenda. Sasa mimi ninachoona hapa, inabidi wewe umsaidie mfalme kutafuta zawadi ya kumpatia huyo mwanamke. Unamaanisha kwamba mimi ndo nimtafutie zawadi? Sasa mtaalamu anakumbuka kitu. Nini? Vipi, kuna kitu ambacho umekumbuka? Kuna kitu kimoja ambacho Gunyewa anakitafuta kweli kweli yani. Kitu gani hicho? Tulipomleta hapa kutoka kwa gavana, kuna kipeto chake ambacho alikipoteza kule porini. Sasa nilikipata na nikakihifadhi. Kipeto? Kwamba kuna kitu cha msingi sana ndani ya hicho kipeto. Alikuwa anakitafuta kwa nguvu sana mpaka nikahisi labda kuna dhahabu ndani yake. Sasa kumbe mtaalam alikipata kipeto akaanza kukikagua, yani fungua kila kitu, anaangalia vitu havielewelewi, vitu vya miaka ya mbele hivyo. Alikutana na passport imeandikwa nchi ya Korea. Kwa anabaki anajiuliza nchi ya Korea ndo nchi gani? Sijui hii ni Joseon sasa hivi. Kufungua ndani picha ya binti, kashtuka. Gunyeo, kaisi anamuona. Anasema mkoba ulikuwa na vitu vya ajabu ajabu kweli yani. Kwa hiyo hakutakuwa na shida kumrudishia huo mkoba. Lakini hata hivyo kama unauhitaji sana basi itakuwa vizuri tukimrudishia. Kwa hiyo wewe umkabidhi mfalme. Mtaalamu anasema ni wazo zuri sana. Yani sisi tukifanya kazi pamoja mambo yanaenda vizuri kabisa yani. Kama mfalme akimrudishia mpishi Yeoni kipeto chake, itawafanya wawe karibu zaidi. Kipeto? Haya bana, hawa ni mtu na baba yake bana. Yani hawa akili zao zinafanana, hamna haja ya DNA hapa. Basi kesho yake mtaalamu anamletea mfalme kile kipeto ili aweze kumpatia binti. Anamwambia hiki ndio mpishi mkuu anakitafuta sana. Na mfalme anasema ni kweli alikuwa anakitafuta hiki, anadai ndio ushahidi kwamba ametoka miaka ya mbele. Ni kweli mfalme. Sasa mfalme anaanza kuwaza, sasa na wewe hiki umekipataje? Ile siku ulipokitupa chini ya korongo, nilimtuma mtu aende kukichukua. Kwa hiyo naamini mpishi Yeoni atafurahi sana ukimpatia hii. Sasa hii mbele za watu hii amna bana na wewe. Mfalme hataki watu wajue mapema bana. Hii kwanza ni siri kwa sasa hivi. Lakini umejuaje kama nilikuwa namtafutia zawadi mpishi Yeoni? Mtaalamu anamsogelea mfalme anamwambia, nilipokuona tu niligundua. Asante. Alafu pia mfalme, kuhusu yule mgeni kutoka China, kwani amefanyaje? Habari nilizosikia ni kwamba anakuja na wapishi watatu hodari sana. Wote hao, kwamba habari za kwamba anachagua chakula zimefika mbali kiasi hicho. Kwa mimi ninavyohisi, wanataka wakufurahishe ili wapate kitu kutoka kwako. Kuna kitu wanataka, japokuwa sijui ni kitu gani, lakini yule ni mwakilishi wa China, kwa ombi lake litakuwa gumu kidogo. Litakuwa ni ombi ambalo ni ngumu kwetu sisi kukubali au kukataa. Anakuja na wapishi watatu, anataka nini? Haya, upande wa pili huku mgeni ameshafika. Ameandaliwa chakula hapo cha kutosha ili aweze kupata pata, lakini anaonekana na dharau kweli yani. Muulize kama chakula amekipenda. Tale shifo umachisa. Ushocho jana laitaka. Jalan ruha shayan. Eti anasema hawezi kula iko chakula. Nini? Mzee anamwangalia mgeni, mgeni anatoa ruhusa sasa. Anampa ruhusa Jinmu aonyeshe uwezo bana. Hawa ndo wapishi waliokuja na mgeni. Kwa hiyo Jinmu anaingia kazini. Tumemzoea kwenye mambo ya uchawi, leo yupo na kung fu cooking. Yani hii ni pishi la kung fu baba, anapikia kung fu. Mambo chap chap yani. Ni mtu wa zamani lakini ni skills fulani ya kisasa. Alafu baada ya kuandaa tofu hivi, oya sogeza hiyo. Watu wa kung fu hawa. Cho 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 cho. Shwa. Alafu kitu inadaa kwa upande wa pili. Yani hizi ndo mbwembwe za mgeni. Yani vitu vinakatwa, vinafungashwa, vinaandaliwa mpaka unaweza ukajiuliza anapika kitu gani huyu. Sasa ukijua anachokipika utacheka upasuke. Wanapiga makumfu wako watatu hawa. Na huwezi amini shughuli yote hiyo walikuwa wanaandaa kahawa. Jamaa na masiala hawa. Yaani kahawa wanaandaa kama ni vita. Basi kahawa inapelekwa kwa mgeni na kwa mwenyeji. Cheng anakwambia uonje. Sasa mzee anafungua hivi anashangaa vitu gani hivi? Hiki ndio chakula gani? Chosho yontofu chi chi chenshi yolu akaiba. Anasema usishangae, hiyo ni tofu ya kawaida tu imekatwakatwa kama maua. Mzee akaona okay poa, ngoja nipige sasa hizi dharau hizi. Lakini kuonja hivi, hey, watu wanamcheki tu. Hiyo kitu wanaijua ni kitu bomba. Kwanza kadaka msisimko, kabaki anashangaa, alafu jamaa linamcheka yani. Linamwambia hiki ndo chakula tunachokulaga kule kwetu sasa. Kwa hiyo nenda haraka ukamwambie mfalme wako siwezi kula chakula Johnson mimi. Yaani mzee kaushiwa mbele ya macho yake na hana la kusema. Wakati upande wa pili huku binti yuko na Enuchi mkuu. Anasema sikujua kama kuna sehemu kama hii. Hii ni Jangwanseo, ofisi ya mkulima mkuu. Wanamkaribisha ndani kwamba huku ndiko wanakopanda viungo vyote. Ni kama bustani ya kifalme tuseme. Kwa hiyo binti anaingia mpaka ndani, anaambiwa ingia uangalie. Binti kuona hivi kwanza kashangaa, maana ni bonge la bustani, ni nzuri kweli kweli. Anasema nilisoma tu kwenye historia kuhusu hii bustani, yani siamini kabisa. Bustani ya kifalme. Mfalme anapenda sana maakuli, kwa hiyo lazima awe na bustani yake, au unasemaje? Binti anashangaa kuna maepo humu ndani, kuna machungwa, yani ni bustani ambayo imekamilika, ni vitu vingi sana viko humu ndani. Binti anasema kunanukia vizuri kweli kweli, na ghafla anasikia njoo hapa, na anapoangalia hivi ni mfalme bana. Mfalme kumbe yuko hapa. Kwa hiyo binti taratibu anasogea kwa mfalme. Mbona unashangaa sana? Kwa sababu sijawahi kuona kitu kama hiki. Kuanzia leo una ruhusa kuitumia hii sehemu. Unahitaji viungo vizuri ili uweze kunipikia mfalme chakula kitamu. Oh, ina maana ni kama kibari hivi, si ndio? Ndio. Unaweza ukasema hivyo. Haya bana, binti kafurahi kweli kweli. Mfalme anasema hii ni zawadi. Ni zawadi? Ndio. Kwa hiyo wewe zunguka zunguka tu uangalie. Haya, binti anaanza kuzunguka na mfalme anampa maelekezo. Huu mti unaitwa piondo. Ni mti wa matunda. Tulipewa na mfanyabiashara kutoka Uajemi, lakini matunda yake hayaliki. Mfalme, haya yanalika. Lakini hayo matunda ni machungu sana. Matunda ndiyo ni machungu, lakini mbegu yake ndio kitu cha msingi. Mimi nilikotoka mbegu zake tunaziita almonds. Almondu. Binti anaisha kumcheka tu mfalme, Kiingereza kinampiga chenga. Hebu nifuate. Haya, mfalme anampeleka upande mwingine wa bustani, anamwambia mimea ya upande huu hapa ni sumu, kwa hiyo kuwa makini. Lakini binti anapoangalia hivi, anacheki, anaona pilipili bana, chachandu. Kwa nini asikimbilie? Hiyo alama yenyewe ya sumu kairuka. Mfalme anamwambia we acha, hiyo ni sumu. Anamshika amtoe. Mfalme, mfalme, hii ni pilipili. Pilipili? Binti kafurahi, chachandu hii hapa anaiona leo. Kwanza anaionja kabisa. Mfalme anaogopa, lakini binti pilipili ndo mahali pake hapa. Mfalme, hii mliipata wapi? Miaka iliyopita kuna meli ya watu wa nchi zingine tulisaidia, ndio wakatupatia hii kama shukrani, lakini ilikuwa ni kali sana, wengine waliokula walikufa kabisa. Kwa tumeipanda hapa ni kama sumu. Nilisikia zamani walikuwa wanaitumia hii kama silaha, kumbe ni kweli. Yani binti kafurahi kweli kweli, yani anainuka anamwambia mfalme, yani hapa unyama sana mfalme. Anampiga piga mfalme, unyama? Yani umefurahi kiasi hicho? Ndio, Mungu wangu. Kwa hiyo na vipi kuhusu hii? Binti anashangaa bila kuuliza, hiki nini tena? Ni cha kwako, nilikiokota. Eh? Nini tena? Ni kitu ambacho ulikuwa unakitafuta. Kipeto. Binti kusikia hivyo macho wazi, mdomo wazi. Eh? Yaani haamini. Anakifungua fungua kwanza anaangalia, anakuta ni chenyewe bana. Yaani furaha yake sasa, kamfuata mfalme mwilini, anamshukuru, anamkumbatia kumbatia. Haitakiwi kumshikashika mfalme kama hivi. Sasa umekipataje? Nimeshakwambia nilikiokota njiani. Yaani binti kafurahi kiasi kwamba hajui aseme nini. Nimefurahi mpaka siamini. Usijali bana, sio kitu. Una maana gani sio kitu? Hili begi ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo umeshanisamehe, si ndio? Kwa kilichotokea kule polini, naomba unisamehe. Kwa nini unaniomba msamaha? Kwa hiyo hii ilikuwa ni zawadi ya kunifanya nijisikie vizuri? Ndio, upo sahihi. Kwa nini? Kwa nini? Sasa mfalme anamsogelea binti, anamshika mabega yale yale ya ule usiku wa pombe, lakini leo hajalewa. Anataka nini? Maana wamesogeleana kweli kweli. Yani ni kwa sababu anataka ku... Mtaalamu anasema moyoni moyoni, nimeanza kukuona kama mwanamke, lakini anashindwa kutamka kwa mdomo, anaenda pembeni. Binti anashangaa tu, vipi? Anasema ni kwa sababu nakipenda chakula unachonipikia. Eh? Kwa hiyo kuniambia tu hivyo ndio mpaka ugeukie upande wa huko? Mfalme anashtuka, wamenishtukia nini? Amna, amna, hapana. Sasa mbona unanikimbia? Kwa sababu mwisho mfalme anajikwaa, anaenda chini. Binti anamzuia, lakini hana nguvu ya kumzuia. Mfalme anamshika, wanaenda wote chini. Na mwisho anajikuta kwenye pozi fulani linaloleta hisia, pozi ambalo ni pozi uso kwa uso tena mfalme na binti Yeoni.
Basi hii hapa ni episode ya 10 Your Majesty, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 11. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.